E bana, mambo ni gani? Mambo ni vipi? Mikidadi hapa na hii hapa ni Seven Media. Leo tumemiti na our brother G Nako. Ni aje kaka?
Kaka vipi?
Shwari kabisa hapo.
So dakta yeah man. Na hapa.
Bana, kwanza hongera. Mimi nimekuwa ni shabiki wako, lakini napenda sana the way ambavyo unafanya katika muziki. Moja kati ya kitu ambacho nilisema nikikutana na G lazima nimuulize uandishi wako. By the way, tunaona ni mtu ambaye ni kama ni unabadilika badilika. Of course huwa unatazama nini hasa unavyoandika muziki wako?
Natazama vitu vingi, lakini cha kwanza lazima ujue unataka kuandika maudhui ya namna gani, lakini kingine lazima ujue maudhui hayo unaweka kwenye mziki wa namna gani, lakini vile vile lazima ujue kabisa kwamba ninapoandika pia naandika kuwafikia watu wa aina gani. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ukishavicombine basi unaweza ukaviapply kwenye project tofauti tofauti. Unaelewa, kama unarekodi wimbo wa singeli unajua kabisa wimbo target yake ni hivi na hivi na hivi, piano hivi na hivi na hivi, bongo flavor, dancehall, hivyo hivyo katika project nyingine yoyote.
Kwa maana kwamba ndo maana hiyo kaitwa Chorus Killer.
Versatile.
Okay. Na G umekuwa ni moja kati ya mshikaji wa WCB. Of course umefanya kazi na Diamond, imefanya poa sana. Sasa umekuja na Zuchu, kazi pia ambayo inafanya vizuri mtandaoni. Ipi siri ya kufanya kazi na WCB?
Kujituma tu, kujituma, kuwa real na kingine ni pia lazima uonyeshe juhudi, lakini pia lazima pia kazi unazotaka kufanya collab na wasanii wakubwa lazima ziwe ni kazi ambazo zinaeleweka. Lakini kazi zinaeleweka, lakini pia mipango hiyo ya kueleweka. Yeah.
Before hujamchagua msanii wa kufanya naye collab, huwa unazingatia nini?
Inategemea kama nilivyokuambia mwanzo vile vile, inategemea wimbo na namna gani, unaona nani anafiti kwenye sound ya namna gani, nataka nipate visibility ya namna gani, nataka nipate fan base ya namna gani, nataka nipate mileage ya namna gani. Yani kuna vitu vingi mpaka unapotaka kumshirikisha mtu.
Kwenye game ya hip hop kwa sasa, kundi ambalo linaendelea kusimama imara sana ni Weusi. Ni kundi ambalo halina mtikisiko, yani inaweza wakakata miezi 3, miezi 6, lakini bado likarudi kuwa pale pale. Ipi siri ya Weusi?
Sisi tunaweka upendo kwanza, alafu kazi, alafu pesa.
Upendo, kazi na pesa. Basi.
Hivyo ndio vitu vya msingi.
Okay, huwa inakuumiza kuona baadhi ya makundi ya muziki yanavurugika ama hayana mawa ya.
Of course, kwa sababu ili game iweze kukua lazima watu wawepo, na watu kuwepo ndo idea zinapotokea, ndo biashara inapofanyika, ndo kiwanda cha muziki kinapokuwa. Yeah.
G ni msanii wa hip hop ambaye kuna muda kama watu wanataka kumtoa kutokana labda na jamaa kwenye singeli yupo, kwenye ama piano yupo, ukimleta huku yupo. Huwa inakukata labda kwa namna ambavyo watu wanaweza kuzungumzia kwamba Haji mbona kama vile anaipoteza ile lile hip hop.
Mimi nimebase kama rapper, lakini naweza kufanya kila kitu. Unaelewa? Naweza kufanya kila kitu ambacho kina uwezo wa kufanyika. Unaelewa? Ambacho nina uwezo wa kukifanya. Kwa hiyo huwezi kunicategorize kwenye sehemu moja. Unaelewa? Kwa hiyo hata kama ni tuzo, ukiona nimefanya hit song ya singeli, nimefanya hit song ya hip hop, nimefanya hit song ya bongo flavor, zote tuzo ambazo nazitakiwa nistahili kupewa nipewe.
G upo kwenye ndoa kwa sasa na kufanya muziki na ndoa, ina maana wasanii wengi tunawaona ni wasanii ambao hawaingii kabisa kwenye ndoa. Wengine wanasema labda watapoteza, wataluzi huku na huku. Unamshauri nini msanii ambaye anatamani kuingia kwenye ndoa lakini anaogopa?
Huwezi mshauri mtu kuhusiana na kitu ambacho anakitaka. Unaelewa? Swala kama la mahusiano ni swala la ambalo ni personal. Na swala pia la ndoa ni swala ambalo pia ni personal. Huwezi kumwambia mtu bana nenda kaoe kesho. Unaelewa? Isipokuwa tu anapoingia kwenye mahusiano then hapo unaweza kujua kwamba umshauri nini kutokana na situation ambayo ipo. Yeah.
Ipi faida ya msanii kuoa ama kuolewa?
Kila mtu inategemea, kila mtu ana namna yake anavyopokea faida zake, umeelewa? Mimi nina namna yangu ambayo naona nipo kwenye position ambayo naweza kusema I'm okay, I'm fine, I'm enjoy kwenye place ambayo nipo. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia kila mtu, lakini mimi niko sawa, mimi familia yangu tuko sawa, kazi zangu ziko sawa na Mungu anabariki, vitu vinaenda.
Juzi kwenye show ya Chuo kwa Chuo ulikuwepo pale pia, of course kuna tukio ambalo lilitokea kwa mwanao Nenga, kumbambia mwanafunzi alafu shemeji yetu kama vile akamind nini. Ile imekupa picha gani katika tasnia yetu ya muziki, lakini pia wewe una lipi la kuzungumzia?
Mimi sikuona kama kamind. Sikuona kama kamind. Mimi niliona kwenye mtandao, lakini pia sikuona kama kamind. Niliona kama alikuwa labda kuna kitu kingine alikuwa anakiangalia, lakini sio swala ambalo ni, yani naweza kusema ni swala ambalo kwa limesababisha, kwa sababu ni kucheza na mashabiki kwenye stage ni kitu ambacho kinatokea mara nyingi tu. Yani kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho ni kigeni kwake. Kwa hiyo sidhani kama pia alikuwa amekasirika kutokana na ile situation. I don't think, labda kutoka kuna issue nyingine.
Ya, kwa sababu jana pia amejitokeza kupitia chombo fulani cha habari, Nenga amemuomba msamaha.
Nani?
Ina maana kama vile ni ugomvi ulikuwa serious sana.
Sijajua, sijafuatilia kama kuna ugomvi upande huo, sijafuatilia, lakini sidhani kama ni kitu serious sana.
Lakini G, unadhani ni kwa nini wasanii wengi wa Tanzania hawapati nafasi ya kusainiwa kwenye lebo za nje? Tumeona Nigeria ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na wanasainiwa kwenye lebo kubwa za nje. Tanzania tunakwama wapi?
Kuna baadhi ya wasanii ambao wako signed kwenye label. Kwa hiyo unahitaji kufanya your research kujua kwamba wasanii gani wapo kwenye label, wamesainiwa wapi, umeelewa? Lakini of course na ni swala la muda tu.
Chache sana.
Hata Nigeria kwenyewe unapokusema wewe haikuanza jana wala juzi, umeelewa? Ni swala la mchakato. Lebo nyingi zilikuwa ni lebo za ndani and then baadaye mziki wa Afrika umekuwa mkubwa. Lebo kubwa zinaona hatua ya mziki wa Afrika and then wana invest Afrika. Kwa hiyo hata kwetu itafika sehemu kubwa zaidi ya Afrika kwa sababu dunia sasa hivi inaangalia Afrika kwa jicho lingine.
Una mpango wote wa kufungua academy ama lebo ya muziki wa hip hop? Kwa sababu tunaona sio kwa sasa, ila ndoto zipo.
Sio kwa sasa, sio kwa sasa baadaye. Ndoto zipo baadaye kidogo.
Okay, na vitu gani ambavyo utavizingatia
Muda ukifika tutazungumza.
kwa sasa?
Kwa sasa tuwezi kuzungumza hilo.
Anyway, tuzungumzie kuhusiana na hapo. Kulikuwa kuna ugumu gani kufanya kazi na Zuchu?
Hakukuwa na ugumu. By the way, project sababu ilianzia kwake. Ilikuwa tu ni swala la muda, ilikuwa ni project kidogo ya muda na ilikuwa ni swala la muda kuona timing gani inafaa kwa ajili ya kufanya releasing. Lakini alikuwa ni swala ambalo lilikuwa limesema labda kusema labda limesumbua na nini, hapana. Kila kitu kimeenda punctual.
Choice ya Bonge la Dada kuhusika kwenye hapo video ilikuwa ya G au ilikuwa ya director?
Ilikuwa ya director, lakini pia kwa sababu anafaa vizuri, lakini pia wimbo wenyewe kwa sababu ni dancehall. Na hiyo sio kazi yangu ya kwanza mimi kufanya naye. So hata ya suggestion ilivyotokea nikasema yes, anafanya vizuri kwa sasa hivi, pia wimbo unaenda kuwa wimbo mkubwa, kwa hiyo ana fit in kuwa kwenye video.
Okay, tumalizie swali la mwisho kabisa. Mimi natamani leo waambie, amini ikitokea unaachia kijiti cha kuwa chorus killer, ni msanii gani?
Naachia vipi?
Yaani kwa maana ya kwamba nyuma yako kuna watu ambao wanaonekana kwamba huyu dogo anaweza sana kwenye hivi vitu. Mimi nataka top 5 ya chorus killer wengine tofauti na G.
Unazungumzia sasa katika kwa minajili ipi? Kwa sababu labda unazungumzia kwa upcoming ambao wanakuja.
Kwa tuzungumzie kwa generation ya sasa ya Gen Z. Kuna Ibra, kuna Dayo, kuna platform, kuna nani, yani generation hiyo hapo, achana na generation yenu nyie tayari mshatoka.
Of course hao uliowataja, and then utamweka 16 and then of course utamweka Ibra, Dayo, yeah. Sitaki kutaja listi haraka haraka kwa sababu inabidi kidogo ni take my time, umeelewa, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika, wakati mwingine unaweza kuongea vitu vinaenda mbali. Kwa hiyo yeah, au to name a few, I think au yeah.
Okay, ulifanya moja kati ya interview juzi kati hapa na moja ya swali ambalo uliulizwa ni Big Five ya wasanii Then ukamwacha Rayvanny. After then ukaja Rayvanny aka comment na ukamweka pale pia kwamba jamani mtoeni huyo mwekeni at the top pale.
No, sikusema kama ulifuatilia hata interview, sikusema kwamba kuna namna ambavyo nilizipanga zile numbers. Lakini pia Rayvanny nilikuwa nimepitiwa kumweka pale, lakini alikuwa anastahili kwa kiasi kikubwa sana kuwepo pale. Kwa sababu ana mchango mkubwa, lakini pia amekuwa pia kwenye consistency yake kwa muda mrefu. Kwa kuna namba pale ambayo nafikiri nilishasema ambayo alikuwa anastahili kuwepo. Na of course anastahili kuwepo kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii wa Tanzania ambaye anatuwakilisha vizuri zaidi kimataifa.
G, unajiona kwenye uongozi? Swali langu la mwisho kabisa. Unajiona kwenye uongozi na kwa nini?
Kwa sasa hivi na focus zaidi na muziki. Muda utakapofika nafikiri naweza tukazungumza kuhusiana na uongozi. Lakini kwa sasa hivi najiona zaidi kwenye muziki.
Bana, nashukuru sana.
Ama noma.
Poa. Bana, Mikidadi hapa nimemaliza hivyo na G Nako. Mimi naitwa Mikidadi, nyuma ya kamera yupo Kisanji.